Ni furaha kubwa na faraja. Huyu ni mwanachama mwenzetu ambaye Mwenyezi Mungu hakumjalia bahati ya kuona. Tulikuja hapa mwaka jana, alijisajili kuwa mwanachama, na mwanachama huyu kwa hali ya kipekee tumeanza tena msimu mpya wa kulipa ada mwezi wa 7, na amelipa ada, amekuwa mwanachama hai, kitu ambacho wanayanga wengi ambao Mungu kawajalia kuona na kufanya shughuli zao vizuri na kuiona Yanga live ikiwa inacheza hawajafanyikiwa kufanya hivyo mpaka hivi sasa.
Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana, yako mengi, lakini kubwa zaidi hapo utakwenda kusikia mafanikio zaidi ya Young Africans uliyoyapata kwenye mikoa mbalimbali, lakini mafanikio haya yanasababishwa na nini na kwa nini Young Africans wamejisementia ubora kweli kweli, hasa kuunganisha mashabiki kwenye kile ambacho anakiamini kwamba kinakuja na manufaa makubwa kwenye timu yao. Tuko naye hapa mtaalamu wa haya mambo Dominic Salamba, tutakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake na yapi hayo, basi ungana nasi. Lakini nisisahau tu kukujuza ya kwamba taarifa hii pia inapewa nguvu kubwa mno na Helabet. Helabet bwana, ni hakika wamekuja kufanya kitu cha tofauti sana. Helabet wanakuambia mkeka wetu, jamvi lako, ushindi wako. Yani hao ni Helabet, wanakutengenezea mkeka mzuri kweli kweli, alafu wanakukabidhi unakuwa wa kwako na ushindi pia unakuwa wa kwako. Sasa kama bado hujajiunga na Helabet, jiunge sasa. Kujiunga ni rahisi mno, lakini kila utakapojiunga na Helabet unapata bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Ni rahisi mno ili kupata shilingi 300,000, hakikisha kwenye promo code yako pale uandike neno Salamba kwa herufi kubwa. Ukishaandika hivyo basi umepata tiketi ya kupata shilingi 300,000 kama bonus kutoka Helabet, na ni rahisi. Fanya haraka iwezekanavyo ili ujitengenezee maokoto. Lakini haishi hapo tu, Helabet bwana wameungana na Jamvika na Salamba kuhakikisha hawakupi tu mkeka, wanakupa mkeka wa kushinda, alafu wamekupa platform ya Helabet ambapo unaweza ukaweka mkeka wako na Helabet pia wakakupa pesa, ushindwe wewe tu mwenyewe. Dominic Salamba, bwana uko vizuri?
Ndio, ndio. Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Ndio bwana, wakati tunaendelea kutambatamba na Helabet hapa nikaguswa masikio, nikaambiwa bwana, kuna vitu mbona hamvizungumzi?
Mm, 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 mm.
Maana kuna vitu vinaitwa ni small small details.
Mm,
Ukiwa tu unatengeneza content zako ya hoya hoya, sijui nani kasema, huwezi kuziona, lakini ukiwa na jicho la content kuna vitu unaviona, mbona havizungumzwi hivi bwana.
mm.
Nataka tutazame kwa namna gani timu hizi zimefanikiwa hasa kwenye hamasa zao, Simba na Yanga. Nani kaachwa mbali kwenye hizi hamasa? Nimetazama hamasa za Simba ambazo zinafanyika kule Njombe Mafinga kwa ajili ya uzinduzi wa jezi.
Mafinga. Mm, mm. Wa jezi na uzinduzi wa Simba Day yenyewe ambayo inakwenda kufika tarehe 10.
Yes.
Kwa hiyo wana tukio lao pale la kwenda kufungua hiyo hamasa.
Yeah. Ndio, nimetazama vizuri, lakini nimekuwa nikifuatilia pia hamasa za Young Africans, sio hizi tu zinazofanyika Mbeya, lakini hata nyuma nilikuwa nafuatilia. Nimegundua kitu kimoja hivi. Kama kuna timu moja hivi mzani umebalance sana kwa upande wao, ukitazama wanaweza wakaenda bila viongozi wakubwa, wanaweza wakaenda bila wachezaji wakubwa, na wanaweza wakawa hata na hamasa kwenye mikoa mitatu na kote wakajaza mamia na maelfu ya watu. Hapa naizungumzia Young Africans. Kuna nyakati tunawaona kina Ibra tu wakiungana na baadhi ya watu ambao si maarufu sana na hawana majina makubwa sana kwenye klabu hii.
Mm, mm. Kina Jimmy Kindoki. Mm. Mm.
Imekaaje Domi?
Nafikiri kwanza ndio yani unapoiangalia Yanga inavyoendeshwa, inavyo practice mambo yake, inaakisi na jina timu ya wananchi.
Yes.
Kwa sababu unapozungumzia wananchi, maana unagusa watu wote ambao wako kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Ndio.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba walichokifanya, walitengeneza msingi imara kwenye kuibrandi klabu yao na sio watu.
Kabisa.
Yaani kwa maana kwamba Yanga sasa wamefanikiwa kuifanya ile taasisi, kuifanya ile jezi, kuifanya ile timu kuwa kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo haihitaji kusukumwa, yenyewe inajipeleka. Lakini pia kuna utofauti wa haya Wa hizi haya matamasha au kama ni makongamano au sio ni hamasa.
Inajipeleka, okay. Yeah.
Simba amekwenda Iringa Mafinga kwenda kuzindua hiyo Simba Day ya msimu huu, lakini pia nafikiri watatangaza jezi pale mkoani.
Yes.
Kwa hiyo ukiachilia mbali matukio hayo mawili, manake there is no any other business ambayo inafanyika kwenye lile eneo. Kwa hiyo watu watakuja, watakaonunua jezi watanunua, then baada ya hapo imeisha.
Okay.
Lakini Yanga wao wamekuwa na hizo operation nafikiri ni almost mwezi sasa na kitu, wanapita mikoani na wanapata mapokezi makubwa sana. Hayawi tu mapokezi, wanakwenda kufanya biashara kwa maana ya kwenda kutangaza tofali la ubingwa.
La ubingwa.
Kwa hiyo wamekuwa wakivuna wanachama katika mikoa mbalimbali.
Kabisa.
Na ukiwa unaangalia zile yaani ile mikutano yao au yale makusanyiko yao, ukiangalia utafika kama zifu, pengine kuna msanii mkubwa au kuna watu maarufu sana, lakini hapana, tayari wameweza kujimobilize.
Yeah.
Na siri yao ilianzia wapi? Siri yao ilianza walipoweka utaratibu wa matawi kwamba ili liweze kuwa tawi rasmi ambalo linatambulika na klabu ni lazima liwe lina wanachama wasiopungua 100.
Yeah. 100.
Ndio unapata ithibati ya kuwa ni tawi la klabu ya Yanga. Na matawi haya yapo nchi nzima.
Yes.
Na matawi haya yana viongozi. Kuna mwenyekiti wa tawi, sijui kuna mweka hazina, sijui kuna wajumbe na wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo ile chain, manake huyu mkurugenzi wa wanachama sawa wa klabu ya Yanga ana details na ana mawasiliano ya moja kwa moja na magrupu yote ya Yanga ambayo yapo Katavi, kwa maana yale matawi yote ambayo yako Nachingwea, ambayo yako Lindi, ambayo yako Newala na sehemu nyingine yote kote anayo.
Ndio. Yeah.
Kwa kama kuna information, kuna maagizo, kuna maelekezo, manake yanaweza kufika kwa urahisi.
Yeah. Yes.
Unanifahamu sijui?
Na kupata vizuri.
Lakini pia wakaenda mbali wakawa wana groups za WhatsApp. Sio groups za WhatsApp za vijiwe, za matawi. Yaani acha yale makundi ambayo yanakuwa ni oya oya, unakuta pengine mashabiki wamejiongeza sijui Yanga timu moja, sijui Simba nini, yale ambayo mnakaa tunabishana, wale wanachama wote ambao wapo kwenye eneo husika wanakuwa wana matawi yao, wana magrupu yao ambao kazi yao kubwa ni kudiscuss agenda za klabu na mambo yao mengi wanakuwa wanaanzia mule. Kwa hiyo inawapa faida kama leo Yanga inaelekea Lindi, manake taarifa zinafika kwa urahisi kwa sababu tayari yako mawasiliano ya moja kwa moja baina ya makao makuu na wapi na Lindi.
Yeah. Na Lindi.
Na wale wa Lindi ni viongozi ambao wako rasmi, ni rahisi kuweza kuunganika na kujiorganize. Sio mpaka atoke Ally Kamwe, sio mpaka atoke Supi Badinho, sio atoke Lwata na mwingine waende kule. Tayari kuna watu ambao wamekasimishwa majukumu yanayohusiana na nini na klabu.
Na klabu.
Lakini kitu kingine utazungumzia namna ambavyo wamekuwa wakitengeneza ukaribu. Ujue haya mambo ambayo wanakuwa wanayafanya, sisi tunakunywa supu, vitu gani, unaweza kuona ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana, lakini vitu vikubwa kwa sababu vinakwenda kutengeneza friendship, vinakwenda kutengeneza sense of ownership, lakini pia na ile bond inakuwa ni kubwa kwa ile engagement.
Yeah.
Kwamba kumbe si club wanaweza kukaa kupata mafanikio, wakatuita, wakafanya. Angalia zile parade zao zile. Kwa hiyo mtu mwingine yuko Katavi, yuko Rukwa, yuko Nyamanyere, anatamani siku awe sehemu ya klabu ya Yanga kwenda kushangilia ule ubingwa, hawezi kufika Dar es Salaam.
Yes.
Kwa hiyo akisikia kuna timu inatoka makao makuu inakuja kutufanya hamasa, na anatamani awe sehemu ya ule msafara. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tayari wamefanikiwa kujiorganize na kuweza kupenetrate maeneo mengi, ndio maana hawahitaji gharama kubwa, tofauti na Simba ambayo imewalazimu ofisi nzima ihame, yani headquarter yote ihame Dar es Salaam iende wapi?
Yeah. Iende Mafinga.
Mafinga. Lakini bado nguvu walioenda nayo ukikompare na wenzao ambao wameenda Mbeya, azifu Yanga ndo ana headquarter yote huko kina kama huko Dar es Salaam unaendelea. Kwa nafikiri kuna kitu ambacho Simba wanatakiwa waweze kujifunza kwenye namna ya kugawanya majukumu, lakini pia watengeneze utaratibu wa kuanza kuenroll wanachama.
Yes. Yeah.
Yaani unapotoka Mafinga unarudi Dar es Salaam tayari umeenroll wanachama 600. Kwa hiyo unajua katika 600 kuna kiwango kitaendelea kupatikana mwaka hadi mwaka.
Yes. Mwaka.
Lakini hii ya unakwenda tu unapiga muziki unashangilia tena unachukua watu kutoka Dar es Salaam na magari wanakwenda azifu Mafinga kuna watu, kuna weakness kwa sababu ile tukio la Mafinga watu wametoka Dar es Salaam na Costa, wametoka watu Morogoro, wametoka watu si Mbeya, wote wamekutana Mafinga.
Yeah.
Wakati wenzao hamna mwanachama ametoka Dar es Salaam na Costa ameenda Mbeya kwenye swala zima la tofali la ubingwa. Watu wa Mbeya wenyewe wanajimudi wameweza kufanya tukio lao.
Mambo ya Mbeya mnayamaliza Mbeya.
Of course.
Mambo ya Dodoma atamaliza Dodoma.
Dodoma.
Watu wa Dar es Salaam mtamaliza Dar es Salaam.
Yes, yeah.
Alafu mtatambiana nani amemfunika mwenzie zaidi. Bana, hiyo ndio nguvu ya ushindani.
Nguvu shindani.
Tumalizie hapo japokuwa nafikiri Kumekuwa na ukakasi kweli kweli kwenye hizi timu mbili, hasa hiki ambacho nakwenda kukuuliza na wewe umekizungumza mwenyewe, umesema kuna cha kujifunza hapa, sio? Simba anatakiwa wajifunze nini kwa Young Africans kwenye haya yote, labda kwa msaada tu mdogo, ili na wao wapite kwenye hizi njia ambazo Young Africans wanazipita kwa sasa, na unazizungumza vizuri mno kwa namna gani zimewafanya kuwa hapa walikofikia Yanga Africa.
Kwanza ni kwenye organization structure.
Okay.
Ule mfumo wao wa kiutawala lazima wakubali kubadilisha. Yaani lazima wakubali kukasimisha majukumu na madaraka na nguvu ya uongozi kulingana na eneo lililopo.
Okay.
Yaani huyu kiongozi wa tawi mpe majukumu yake. Si kiongozi wa kanda, si nani, mpe majukumu yake. Kuwa na mkurugenzi wa wanachama, mpe majukumu yake.
Yeah. Yes.
Kitengo cha habari wape majukumu yao ambao wanaweza kujisimamia. Juzi nilikuwa naona pale alikuwa anazungumza kwa Privadinho, ndio klabu pekee ambayo ina subscriber wengi kwenye YouTube na ile kwenye application ya Yanga App, si YouTube, lakini pia ndio wamepata namba kubwa ya watu ambao wameangalia kwa kipindi cha muda mfupi, almost milioni 100 na kitu, kwa kitu ambacho ni kikubwa sana wanaweza kukifanya.
Yeah.
Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba events nyingi za Simba zinafanywa na watu na sio zile department.
Yes. Okay.
Na sidhani kama hizo department zina nguvu hiyo ambayo inaifanya. Mfumo wao bado sio friendly. Mfumo wao bado sio wa kushirikisha. Bado tunashindwa kuelewa wanatumia mfumo gani wa kiuendeshaji. Kama tu kuna watu kadhaa wamekaa pale juu wanaamua, anapewa mtu kazi anafanya. Sasa ile huwezi kupima mafanikio, huwezi kupata mwendelezo, lakini pia huwezi kupata ile tunasema consistency kile ambacho tunachokihitaji. Lakini pia kwa muda mrefu wamesimama kwenye issue nzima ya kuenroll wanachama wao.
Okay.
Tumekuwa na mashabiki wengi tu ambao kimsingi hawana mchango wote kwenye klabu. Sababu uwanjani hawaendi, jezi hawanunui, kazi kukura, wana vizetu online media zikipita au jiwe anatukana.
Yeah.
Ikifika mechi umuoni.
Ndio.
Jezi anasema wale watu hawana impact, na ndio kwanza wanakwenda kuleta vurugu na chaos. Lakini leo hii wanachama wenzao, wanachama wao, akitokea mtu wa Yanga amezungumza oya oya kwenye ile magrupu yao, wana viongozi wanapeana information.
Yeah. Yes.
Leo hii ni rahisi Ally Kamwe kama afisa habari akaitwa kwenye tawi la Yanga Lindi au Nachingwea, akaitwa pale, bwana tunaomba tukuunge mara moja, utoe ufafanuzi.
Yeah. Okay.
Anatoa ufafanuzi ule sio kwa oya oya, anatoa kwa wanachama ambao wanalipia kadi za klabu, watu sahihi. Bwana mbona fulani ameachwa?
Oof.
Wanaweza kwenda kumchukua kamwadi mule, akajibu maswali yao, kwa wanakuwa wameridhika. Lakini pia kwenye mkutano mkuu sawa ya klabu ambao mwingine nafikiri wanafanya mwezi huu Septemba kama sijakosea, maana yake ni kwamba kila tawi nchi nzima ambao limekizi ithibati litatoa wawakilishi watano.
Yes. Yes.
Kwa ambacho kinakuja kujadiliwa, maana yake wote wanakuja kwenye mkutano mkuu. Kwa baada ya mkutano mkuu, yule ambaye yuko Tunduru huko, yuko Lukuledi na maeneo mengine, bado ana nafasi ya kufika tawini na kupata taarifa. Si unaelewa? Kwa hiyo ni system yenye authority, ni system ambayo imetengeneza ushirikishwaji kuanzia level ya chini, ni system ambayo inatoa feedback kwa wenye timu yao na kuona kwamba wanastahili kuwa kwenye timu na ile timu ni ya kwao, sio ya mtu mwingine.
Nakupata vizuri. Mimi nikushukuru sana kwa ufafanuzi mzuri Dominic Salamba.
Nakushukuru pia.
Lakini ukipata muda pitia comments kidogo. Ukiweza ujibu jibu kidogo namna ambavyo watu watakuwa wamefurahia uchambuzi huu.
Nakushukuru pia. Ingawa sio mpenzi sana wa kwenda kwenye comment kwa sababu wakati mwingine ukienda kule unaweza kukuta kichwa kinazima.
Asante. Sasa si unacheza na mashabiki wako na wajibu baada ya kuwapa madini.
Asante. Nafikiri kesho nitaweka uwanja wazi, nipokee maoni, ushauri, unaona, na hata command kutoka kwa mashabiki wa soka.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kesho uje ukiwa na povu ruksa, nitakuwepo, nitakuwa najibu.
Sawa.
Yeah.
Bwana, tunaendelea pia kukumbusha namna ambavyo Helabet wanaendelea kutengeneza maokoto ya kila mtu. Helabet sasa umeamua kutukomoa na si kutupatia pesa kwa sababu umeungana na Jamvika na Salamba. Lengo ni nini? Wakutengenezee jamvi, alafu wanakupa platform Helabet kuweka mkeka wako, alafu wamekususia kitita cha fedha. Ni rahisi mno kwa sasa, na unapojiunga unapata bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Ingia kwenye peji mbalimbali za Salamba, kwa maana ile ya Dominic Salamba Instagram, lakini kwingineko huko unakuta linki ile ya Helabet. Ukibonyeza itakupa mwongozo wa namna gani unaweza kujisajili. Lakini pale kwenye promo code hakikisha unaandika neno Salamba kwa herufi kubwa, nasisitiza. Unapoandika hivyo Basi utakuwa umepata tiketi ya kupata shilingi 300,000 za Kitanzania kama bonus. Muda na wakati ni wako, na ndio maana Helabet sasa wameamua kusogeza Jamvika na Salamba kwenye kiganja chako. Niambie kampuni gani nyingine yani wanakupa platform ya kutengeneza pesa kupitia wao, lakini bado wanakupa majamvi ili uyaweke upige pesa zao. Ni Helabet pekee. Na kwa nini wanafanya hivi? Wameamua kila Mtanzania na asiye Mtanzania ambaye anapenda kubeti basi abashiri vizuri apate pia maokoto, na ndio maana wanakuambia odds za kwao, lakini mkeka wa kwako na ushindi pia wa kwako. Helabet bwana, inafurahisha kweli kweli.